Kamwe sisi tulio kwa Yesu tunalindwa, tuko salama. Dunia ijapobadilika, hatuogopi, kwani tunalo kimbilio letu, msaada wakati wote kwa shida zetu. Mungu kwetu ndiye ngome imara, hatuogopi kamwe sisi tulio kwa Yesu tunalindwa, tuko salama. Dunia ijapobadilika, hatuogopi, kwani tunalo kimbilio letu, msaada wakati wote kwa shida zetu. Mungu kwetu ndiye ngome imara.
Unapopita gizani, njia zako zimejaa utelezi.
Ndiye nuru yako,
Unapopata matatizo, mwangalie Jehova ile.
ndiye nuru yako,
Unapokosa nguo, usikate tamaa, mwangalie yeye.
ndiye nuru yako,
Unapokosa watoto, ndoa yako iko hatarini mama.
ndiye nuru yako,
Unapokosa chakula, usivunjike moyo, mwangalie Jehova.
ndiye nuru yako,
Yeye kimbilio letu, Mungu wetu anaweza. Jehova.
ndiye nuru yako.
Hatuogopi.
Hatuogopi kamwe sisi tulio kwa Yesu tunalindwa, tuko salama. Dunia ijapobadilika, hatuogopi, kwani tunalo kimbilio letu, msaada wakati wote kwa shida zetu. Mungu wetu ndiye ngome imara, hatuogopi kamwe sisi tulio kwa Yesu tunalindwa, tuko salama. Dunia ijapobadilika, hatuogopi, kwani tunalo kimbilio letu, msaada wakati wote kwa shida zetu. Mungu wetu ndiye ngome imara. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hakuna. Jeshi lijipange kupigana nami, moyo wangu hautaogopa kamwe.
Bwana ni nuru.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hakuna. Jeshi lijipange kupigana nami, moyo wangu hautaogopa kamwe.
Joni bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wimbo wa pili wa waimbaji tutatoa sadaka.
On the second song of our choir, we want to give offering.
Naomba mhusika na fedha asimame.
Ushers, we ask all the Ushers, please, we ask you.
Mhusika na fedha Mama Jane. Hayupo?
Our treasurer, Mama Jane.
Njoo onyeshe vyombo tuanze na sadaka kwa wimbo wa pili.
Please come and demonstrate.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiki tosha hapa ni chombo chetu cha sadaka ya 10.
This is the offering basket. I mean the tithe basket.
Ende hichi chombo hichi ni tunatosha sadaka yetu ya kawaida.
And this is just for the normal offering.
Bwana abarikiwe.
Praise the Lord.
Na anaye shida ya bahasha,
If you need an envelope
ndio hizi zipo hapa.
to thank God for whatever is done in your life, we have envelopes here as well.
Sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi, nitayasimulia matendo yake Jehova, nitayasimulia matendo yake Jehova. Sitakufa,
Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Sitakufa.
oh, sitakufa,
Sitakufa, nitaishi.
haleluya.
Sitakufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Sitakufa.
Sitakufa mimi bali nitaishi, Hallelujah. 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 Watu wa Mungu, punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii, twende namna hii. Tunaweza kusimama tukaimba pamoja. Hebu twende namna hii, twende namna hii. Wow, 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 wow. Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, mimi nitaishi. Nitawasimulia matendo yake Yehova. Nitayataja mambo yake Mungu. Nitataja wema wake Yehova. Nitataja nguvu zake Mungu wangu. Sitakufa mimi. Haleluya.
Sitakufa, nitaishi.
Haleluya.
Sitakufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Sitakufa.
Sitakufa.
Sitakufa, nitaishi.
Haleluya.
Sitakufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Nitayasimulia matendo yake Jehova. Sitakufa.
Haleluya. Tunataka kuimba na Wafaransa. Sema amen. Tunaenda kuimba kwa Kifaransa. Ingependeza kama tukaimba wote. Haleluya. Haleluya. Non, je ne mourrai pas, je vivrai. Non, je ne mourrai pas, je vivrai. Je raconterai les œuvres de mon Sauveur. Je raconterai les bienfaits de l'Éternel. Je ne mourrai pas.
Je
Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas.
I will not die, I will live. I will not die, I will live. Testify the works of my Savior. I'll testify the works of my Savior. I'll not die. I'll not die.
I will not die.
I'll testify the works of my Savior. I'll testify the works of my Savior. I'll not die.
Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayejua yuko kwenye programu ya maombezi ya leo asimame na sasa alipo aende kukaa pale.
Whoever is in charge of today's prayers, please stand up and go sit with the pastors.
Na kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba kama mume wako amesimama, mke naye anasimama wakati itakapoanza maombezi.
As we talked yesterday, if your husband was told to stand up, you also, as a wife, need to stand up.
Kama ni mke, mwanaume naye anasimama.
If it's a wife, the husband also must has to stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaomba Pastor Samuel
We will ask Pastor Samuel
aje kuombea sadaka.
to come pray for the offering. Welcome.
Father, we're thankful for all the gifts that you give to us.
Mungu, tunakushukuru kwa zawadi zote tunakutupa.
We have so many blessings in this life.
Tuna baraka kubwa katika maisha haya.
We're thankful for the blessing of eternal life.
Tunashukuru sana kwa baraka na uliotupa ya maisha ya milele,
Someday we'll all live together in heaven because of Jesus Christ died instead.
ili sote tuweze kuishi milele mbinguni, kwa sababu Yesu Kristo alitundikwa msalabani kwa ajili yetu.
So Father, it's a little thing for us to give back to you, but help us to give not just our money, but also our lives.
Tunakushukuru kwa hii kidogo tumekupa, sio kwa sababu kushukuru tu, bali kwa vile vile kushukuru kuhusu maisha yetu tunakwenda kutupa.
And with joy receive these gifts that we give to you.
Kwa furaha pokea zawadi zinakwenda kupa kwako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Wale ambao wameomba nyimbo
For those who have asked a song to sing,
tutawapa nafasi kisha mahubiri
we'll give you a chance or a place after preaching.
na kisha vipindi vyote vitakapoisha,
After all these events have taken places,
na waza itakuwa saa nzuri ya shukrani sasa
then that will have enough time to give thanks to the Lord.
kwa heshima na taazima
With respect,
tunamkaribisha mchungaji kiongozi
we ask our pastor
kwa kuja kukaribisha mhubiri wa leo.
to come and welcome our today's preacher.
Karibu mchungaji kiongozi.
Welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Ni muda mzuri tunataka kusikia neno la Mungu.
It's a great time to hear the Word of God.
Kama mnavyojua, siku ya leo ni siku nzuri, ni siku ya baraka sana, ni siku nataka ujisikie kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
As you know, today is a great day. It's a big day. It's a blessed day. It's a day that you have to feel like God is with you.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa heshima nzuri tutaomba wote tusimame tukimkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo ambaye ni mtumishi wa Mungu Pastor Obed.
Due to respect, we'll ask everybody to stand up to welcome our today's preacher, who is Pastor Robert.
Makofi na vigelegele anaposimama.
Thank you so much.
Nashukuru sana
You may be seated.
ambaye tumeona siku ya leo.
I want you to know this morning that it is an honor to be here with you.
Nataka ujue siku ya leo kwamba ni heshima kuwa pamoja na wewe.
My personal testimony is this.
Ni ushuhuda wangu kama mimi mwenyewe ni huu.
I've been in ministry for 35 years.
Hivi sasa ninafanya huduma hii ya kazi ya Mungu katika miaka 35.
Pastored 4 different churches
katika aina nne za makanisa na katika state tofauti.
in 4 different states. I always said I would never go to Africa.
Na nilikuwa nimewahi kusema kwamba sitawahi kwenda tena Afrika.
I would support those who went.
Nilikuwa naamua kwenda,
We would raise money for our missionaries,
na kulikuwa na wamishonari ambao tulikuwa nao kule,
but I was scared of what I did not know.
lakini ilipita hivyo, haikuwezekana na sikujua kwa nini.
And Africa is a long way from here.
Na Afrika ni mahali parefu sana kutoka hapa,
And you don't speak the same language I speak.
na unaweza ukaongea na mtu ambaye hujui kusema naye.
And don't eat all the same food that I eat.
Na nilikula chakula ambacho sikuweza kula,
And there are snakes
na hata joka
and lions.
na wadudu,
And I just said I wouldn't go.
na ilikuwa nimesema kwamba sitoenda huko.
But about 3 years ago,
Katika miaka 3 iliyopita
God spoke to me
Mungu alisema na mimi,
through some very important people in my life.
akasema kuna watu wa maana katika maisha yangu,
And he said to me, son,
na akasema mwanangu,
it's time that you stop being afraid of Africa.
ni muda mzuri wa wewe kuanza urafiki na Afrika.
I've now been to Kenya 3 times,
Nimeshawahi kwenda kule Kenya kama mara 3
taken 30 people with me.
na kwenda na watu karibuni wa 30 pamoja nami,
And every time I go,
na kila mara ninapoenda
I leave a little more of my heart behind in Kenya.
ninajaribu kuacha moyo wangu kule Kenya,
I have fallen in love with East Africa.
na ninajaribu kuipenda ile Afrika.
Now, as God was doing all of that in my heart,
Na jinsi Mungu anaendelea kufanya hivyo katika maisha yako,
God was leading you to the church that I pastor.
Mungu amekuongoza wewe katika kanisa hili.
Is there any explanation for that other than the Holy Spirit?
Hilo ni neno ambalo haliwezi likaeleweka katika ulimwengu wa roho.
I still remember the first Sunday on Easter Sunday a year and a half ago,
Ninajaribu kukumbuka wiki moja ya kwanza ambayo miaka iliyopita,
when the first ones of you came to visit our service
katika mara ya kwanza tulipofanya interview katika kanisa la Kiingereza,
to see if you could trust us,
kujaribu kuwaona kama mnaweza mkatuamini,
to see if our people would welcome you,
kuona kama watu wanaweza kuwakaribisha,
to see if the Holy Spirit was in this place.
kuangalia labda kwamba Roho Mtakatifu amepata nafasi.
The next Sunday, there were 3 families.
Wiki iliyopita kulikuwa familia 3
The next Sunday, there was 5 to 7 families.
pamoja, wiki nyingine ikawa familia 5,
I still remember the meeting in Pastor Jerome's apartment
na nilijaribu kukutana na mtumishi Jerome katika nyumba yake
when I met with several of you.
na pamoja wamoja kati yenu,
And we asked if this was something God was up to, if this was something God was doing.
na tulijaribu kujiuliza jinsi kwamba kuna kitu Mungu anachokifanya,
And we sensed in that room the Holy Spirit with us.
na tuliona kwamba kuna mvumao wa Roho Mtakatifu kati yetu,
And we knew that God was in it.
na tuliona kwamba Mungu ni umoja.
You first started meeting in a little place called Wise Chapel, just over here.
Mara yenu ya kwanza katika kukutana katika kanisa lile la kwanza kule chini,
And we dreamed of the day. We dreamed of the day
na tunaendelea kufanya ndoto kila siku.
that Pastor Jerome's vision
Mtumishi wa Mungu maono yake
would be so fulfilled
na yataendelea kutimizwa,
that that would not hold the people.
na hiyo haitoshikiwa wala kuzuiliwa na mtu yoyote.
And it wasn't very long till you outgrew that little room.
Na ni muda mrefu na mpaka kufikia hatua ya kwamba nyinyi katika ukuaji huu,
And we had to find another place for you to worship.
na tumepata nafasi nyingine ya nyinyi kuabudu,
Amen. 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 And it wasn't always easy,
na isiyo neno rahisi.
because we used this building over and over again.
Tunaendelea kuitumia ili nafasi kila mara kila mara tena.
We now have 5 congregations worshiping in this building every Sunday.
Kwa sasa hivi kila wiki tunakuwa na kongregation kama aina 5 zinazoabudu hapa.
And I have good news.
Na nina habari njema
This morning, there were some more folks here that are Hispanics.
asubuhi ya leo,
Do you know what that word means? Speak Spanish.
kuna watu ambao wanaongea Kihispanish
From Mexico and Central America.
kutoka Mexico na Amerika ya Central, na kwa muda huu chache
And very soon, we'll be starting a new Bible study in Spanish.
tutaanza mafundisho ya Biblia katika Spanish.
And they will be worshiping soon in Wise Chapel, where you were.
Na wao na wenyewe wanataka kuanza katika kule mlikoanza mbele ambapo mlikoanza nyinyi.
And we are already praying for the day that that sixth congregation in our church
Na tunaendelea kushukuru Bwana kwamba kwa wiki tunakuwa na congregation aina tano.
will reach so many people for Jesus
Tunajaribu kunani watu katika kwa Yesu,
that they will also be too large for Wise Chapel.
na wao kwa muda huu wataanza kule katika ile chapel ya mlio.
And I have no idea what we're going to do when that happens.
Na sijui kitakachoendelea na yale atakayotokea.
But God will provide. Amen?
Amen.
Amen. You see, the body of Christ is not just English speaking
Unajua Mungu sio kwamba tu lugha ya Kiingereza ndio isemeke, au sio Kispanish tu, au Kifaransa tu, au Kiswahili kusema.
or Spanish speaking or French speaking or Swahili speaking. The body of Christ speaks as the Holy Spirit brings us together.
Mwili wa Yesu unafanya kazi ya sisi tufanye kazi pamoja.
Love is in every language.
Upendo ni kila lugha.
Christ died for every race.
Yesu alikufa kwa kila mmoja.
The Holy Spirit desires to fill people from every country.
Roho Mtakatifu yuko tayari kujaza kila mtu katika kila nchi.
The mission of the church
Huduma ya kanisa
is for every person, everywhere, at all times.
ni kwa kila mtu kwa popote pale na kwa muda wowote ule.
And as our brother said
Na kama vile ndugu yangu alivyosema katika maombi yake,
in his prayer, in heaven we will all live together.
mbinguni tutakuishi wote pamoja.
So we better start practicing now.
Kwa hiyo inabidi tuanzie hapa.
Amen. Amen. The message we send to our divided world,
Ujumbe ambao unatumwa katika nchi tofauti, ulimwengu tofauti.
the message we send to our divided nation,
Ujumbe tunaotuma katika mataifa tofauti
is that Christ died for all.
ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu.
That every person is made in the image of God.
Kila mwanadamu ambaye aliumbika kwa mikono ya Mungu,
Every person is valuable to God.
kila mtu yoyote yuko pale kwa ajili ya Mungu.
Every person is loved by God.
Kila mtu amependwa na Mungu.
And if God's people don't love each other
Na watu wa Mungu lazima wapendane wao kwa wao.
and don't come together,
Na inakuwa pamoja
then where else will it happen?
na kufanya yale mapenzi ambayo yatakayotokea.
We must send the message to our nation.
Na inabidi kutuma majumbe au mainjili katika mataifa.
We must send the message to the church.
Tunaweza kutuma maujumbe katika makanisa.
We must send our message to Nashville.
Tunaweza kutuma maujumbe katika Nashville.
And we must send the message around the world
Tunaweza kutuma maujumbe katika ulimwengu wote.
that in God all are valuable.
Kwani kuna Mungu ambaye yuko Mungu wa vitu vyote.
In Christ all can be made one.
Ni Kristo tu ndiye ambaye yuko juu ya yote.
And there is a relationship we share in the Holy Spirit that is deeper than blood,
Na kuna ushirika tunaofanya kupitia damu ya Yesu.
because it is based on the shed blood of Jesus Christ,
Kwa sababu ni vizuri kushiriki katika damu ya Yesu.
the Son of God who died for every one of us.
Mwana wa Mungu alikufa kwa ajili yetu sisi wote.
Hallelujah. Hallelujah. And so it is an honor this morning
Katika asubuhi ya leo
to be a part of a church
kuwa katika pamoja nasi katika kanisa hili,
where different races are coming to worship,
katika njia tofauti kwa kuja kuabudu,
where different cultures are coming together,
katika tamaduni tofauti tunakuwa pamoja.
where God is doing something very special.
Mungu anaendelea kufanya kitu cha tofauti,
And may it always be at First Church of the Nazarene.
na haya yatatokea katika kanisa la Nazareth.
I want to share with you a word of Scripture this morning.
Nataka nikwambie katika andiko la leo
It's found in Matthew chapter 5, starting at verse 13.
ni Mathayo 25 katika mstari wa 13.
I want you to stand for the reading of God's Word.
Nitakuomba usimame tunaposoma neno la Mungu.
You are the salt of the earth. You are the salt of the earth.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu,
But if the salt becomes tasteless,
lakini chumvi inaweza ikiharibika,
how will it be made salty again?
je, itawezekanaje tena kuwa nzuri?
It is good for nothing more than to be thrown out, and trampled underfoot by men.
Haifai tena.
Than to be thrown out and trampled underfoot by men. Verse 13.
Biblia inasema hivi, nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
You are the light of the world.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
A city set up on a hill cannot be hidden.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima,
Men do not light a lamp
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango,
and put it under a shade, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house.
nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Let your light shine before men
Vivyo hivyo nuru yenu na ing'ae mbele za watu.
in such a way
Kwa namna hiyo
that they will see your good works
watu wataona kazi yako nzuri
and glorify your Father who is in heaven.
na kulisifa au kumtukuza Mungu wako aliye mbinguni.
The word of the Lord for the people of the Lord this morning.
Neno la Mungu katika watu wa Mungu katika siku ya leo.
You may be seated.
Nimekupa.
You are salt and you are light.
Wewe ni chumvi na wewe ni nuru.
There is tastelessness all around us. There is tastelessness, no taste all around us.
Kuna matestama kati yetu.
You need to bring taste to the people of this nation and this city.
Inabidi na wewe ulete testama katika watu ulio nao,
The saltiness of Christ,
kwamba chumvi ni Yesu.
the difference he can make in a life.
Tofauti ambayo zinaweka katika maisha yetu,
You need to bring that to your city and your people.
inabidi kuleta ile tofauti kwa watu wako na familia yako,
And it needs to be so profoundly happening here that it makes a difference back in the Congo.
na kwamba yale ambayo atakayofanyika hapa ndio tutayachukua na kuyapeleka kule Kongo.
So people back in the Congo hear about people in America
Kwa hiyo watu watakuwa wanarudi kule, kurudi Kongo, wanakuwa wanatoka watu kutoka Marekani,
that have become the salt of the earth.
wanakuwa wao wanakuwa chumvi ya ulimwengu,
And you are representing Christ here.
na wewe una represent Kristo hapa,
And they must represent Christ there.
na wewe utaenda kurepresent tena Yesu Kristo kule,
We cannot keep killing each other.
na sio tena wao wanauana wao kwa wao, hawezi tena wakapigana wao kwa wao.
We cannot keep fighting each other. Peace must prevail.
Amani lazima ifanyike.
And the only way peace will ultimately prevail
Njia pekee yake tu ya kuleta amani
is when the love of God is shed forth in our hearts.
kwamba upendo wa Mungu uendelee kufanya kazi katika mioyo yetu
And we love others with God's love.
na kupendana sisi kwa sisi katika upendo wa Mungu,
And we respect others with the respect Christ has brought to us.
tuheshimiane sisi kwa sisi kama vile jinsi anavyokuheshimia Kristo,
And we refuse to be divided.
na tukatae kugawanyika, tukae pamoja, tupendane sisi kwa sisi, tufanye kazi pamoja.
We will stay together. We will love each other. We will work together. Even when we disagree.
Kusikue hata kama kutakuwa hali ya kusuguana au kutokuelewana, tufanye kazi pamoja katika na watu,
We will welcome other people the same way we have been welcomed.
kama njia mojawapo jinsi Kristo alivyofanya.
That is taking the salt of the gospel to the world who needs to see it and hear it.
Hiyo ni kuchukua chumvi ya ulimwengu au ya injili kuipeleka katika ulimwengu, katika dunia.
You are the light of the world.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
There's a lot of darkness in this world.
Kuna giza katika ulimwengu huu,
There's war.
kuna vita,
There's corruption.
kuna corruption,
There's immorality.
kuna kutokusaminiana,
There is sexual sin.
kuna kuwa kujamiana ovyo,
There are people who disrespect each other.
kuna watu ambao waheshimiane wao kwa wao,
There is injustice.
kuna kuwa kutokutii sheria,
There is lying and stealing
kuna uongo, kuna kuiba,
and gossiping and slandering. Gossiping and slandering, false speaking about other people.
na kuna watu wanakuwa wanatetana kutetana ovyo.
That's all darkness.
Hiyo ni giza.
Jesus said, I am the light of the world, but I have come to shed my light in you.
Yesu alisema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nimechukua nuru yangu na kuwapa kugawa kwenu,
And as you are transformed,
na wewe umebadilishwa,
you reflect the light of Christ to a dark world.
na wewe unachukua na ile nuru ya Kristo katika ulimwengu.
And in this dark world, you are to shine like a light on a stand.
Na wewe unapofanya nuru uangaze katika kama vile vibaka katika kinara na ndugu zako.
And my friends, if you don't shine the light, who will?
Na kama wewe hautaki kuonyesha hiyo nuru,
Not only in the refugee community,
Sio tu katika hali ya kiukimbizi,
and not only in the asylum community,
sio tu katika hawa watu tulio nao.
but also among the citizens of this city and this nation
Inabidi nuru yako ionekane katika nchi hii au mahali hapa katika state.
who have been here for many years.
Tutakaa hapa miaka mingi.
They need to see in you the light of Christ.
Tunataka tuone ndani yako nuru ya Kristo.
They need to see in this church the light of Christ.
Tunataka tuone katika kanisa hii nuru ya Kristo.
And if it's not shining here, it's not going to shine anywhere.
Na ikianza kufanya nuru hapa na itaenda tena kufanya nuru mahali pengine.
So may in Jesus' name we be salt and light to our city and our world today. Amen?
Kwamba kwa uwezo wa nguvu ya Yesu Kristo tutakwenda kutoa nuru katika ulimwengu wote.
Amen. Amen. And amen.
Amen.
I want to tell you one more thing.
Nataka nikwambie kitu kingine kimoja.
God did not bring you here to this country
Mungu hajakuleta katika nchi hii na katika kanisa hili.
and to this church. God did not bring these pastors to this congregation
Mungu kamleta huyu mchungaji katika kanisa hapa
just for us.
sio tu kwa ajili yetu.
We love it.
Tunampenda,
It's wonderful.
ni vizuri,
We benefit from it.
tunafaidika kutoka kwenu,
We are blessed because of it.
tunabariki au tunabarikiana,
We get to enjoy it and experience it.
tunapata furaha na tunapata experience kutoka kwenu.
But hear me, my Congolese friends.
Lakini unisikilize ndugu yangu Mkongomani,
Many other people need this also.
kwamba watu wengine wanahitaji haya haya.
Amen? This is not just for us.
Hiyo sio tu kwa ajili yetu hapa, ila ni kwa ajili hata na wengine.
It is for others. This building is not ours.
Hiyo hili jengo sio letu, ni la Mungu na kwa ni la watu.
It is God's. And it's for the people. This property is not for us to protect and own and enjoy for ourselves.
Hii sehemu sio sisi wenyewe tu tuwe tunajilindalinda na tujifurahie wenyewe.
It is to be used for the kingdom of God
Inabidi ifanye kazi katika ufalme wa Mungu
and the advancement of that kingdom.
na kufanya maevansio katika ufalme wa Mungu.
God did not start this African congregation
Mungu hakuanzia hii Africa Congregation hapa ili tu kwa ajili yako wewe uliye hapa.
just for you that are here now. God started this congregation so you will reach others.
Mungu alifanya kuanzisha hii congregation kwa sababu wewe upate kufikia wengine.
And once again, the word of what is happening here will get back to the Democratic Republic of the Congo.
Na mara nyingine kwamba lile neno tutakalolianza hapa ndilo litakalovuka na kwenda nchi ya Kongo
Until people in that war-torn country,
na kuambia watu nuru hiyo katika nchi yako,
until refugees in the camps in Tanzania,
na kuambia wakimbizi katika kambi ya Tanzania
and refugees in Uganda and Mozambique
na wakimbizi ambao wako katika nchi ya Mozambiki na Uganda,
will hear about what God is doing in Nashville, Tennessee,
na wasikie yale ambayo Mungu anayetenda katika Tennessee,
because you are the salt of the earth and the light of the world.
kwa sababu wewe ni chumvi na nuru ya ulimwengu.
This man's received a vision from God.
Huyu mchungaji alipokea ufunuo kutoka kwa Mungu.
God told him there would be a church that would receive them
Mungu alisema na yeye kwamba kutakuwa kanisa,
when he left the refugee camp in Mozambique.
na akaacha kambi ya Mozambiki.
I remember the day you told me,
Nakumbuka siku ulisema na mimi,
this is the fulfillment of my vision.
huu ni mwanzo wa vision kutimilika,
And we welcomed you.
na tunakukaribisha. Amen.
Amen. Amen. But all my friends,
Kwa ndugu zangu wote,
he also had a vision
na yeye ana mafunuo
of starting new churches back in the Congo.
na alianza mwanzo makanisa kuanzia Kongo.
Who knows what God may do?
Nani anajua Mungu ambaye atatenda tena?
Are we willing to let God do what God wants to do?
Tunamwachia Mungu atende yale anayotaka kuyatenda,
You are part of that.
na wewe uko pamoja na katika hiyo.
There's already been 3 to 5 other congregations started close to Tennessee because of you and this church.
Kuna makanisa mengine yataendelea kufunguliwa katika hata nje ya Tennessee kwa sababu yako na kanisa hili.
This morning, an hour up the road in Bowling Green, Kentucky,
Leo asubuhi nilikuwa najaribu kuongea na watu wa Bowling Green, Kentucky.
there are as many or more worshiping there in Swahili than there are here.
Leo hivi kuna watu ambao wanaabudu kule katika Kiswahili ambao walitoka hapa.
Amen. Amen. And it keeps happening all across this part of the country.
Na hii inabidi ifanyike na iendelee kufanyika katika nchi yote, kwa sababu wewe ni chumvi ya ulimwengu na wewe ni nuru ya ulimwengu.
Because you're the salt of the earth. And you're the light of the world. And if you don't be that salt and be that light, who is going to?
Kama wewe hakuleta hiyo chumvi au kuionyesha, itaenda wapi?
Amen. Amen.
Well, the church requires leadership.
Vizuri. Kanisa linahitaji uongozi.
Aren't you glad God provided us leadership?
Na tunafurahia Mungu kwa kufanya hii neno la uongozi.
Yeah. We believe that Pastor Jerome and Pastor Petroni are not here by accident.
Tunaamini kwamba Pastor Jerome na Pastor Petroni hawako hapa kwa hivi hivi tu.
We believe God brought them here.
Tunaamini ni Mungu aliwaleta hapa.
There have been moments when I have stood on African soil
Kuna wakati fulani nilikuwa nikijifunza katika mambo ya Afrika,
and I have been able to perceive or discern the Spirit of God
na nilikuwa ninajaribu au nilikuwa na uwezo wa kujaribu kuwa nachunguza habari ya mambo ya roho
working in ways
na kutumika katika njia,
that sometimes I don't see as clearly here.
na wakati mwingine kuona uwazi fulani huko hapa.
I believe God has favored Africa.
Ninajua Mungu haiko na favor nzuri kwa ajili ya Afrika.
I believe God has favored you.
Najua Mungu iko na favor kwa ajili yako.
I believe He speaks in that part of the world
Awapendelee. Najua anaongea Mungu katika ulimwengu wote.
in unique ways because you listen to Him.
Inabidi uwe tayari unyenyekee ili kusikilize yeye Mungu.
I want you to pray for us in America here,
Nataka nyinyi mtuombee sisi wa Marekani
that we will hear more clearly the Spirit of God.
ili tupate kusikia vizuri habari za Roho wa Mungu.
We have so many things distracting us.
Tuna mambo mengi ambayo yanatusumbua.
We have so much noise in our society.
Tuna mambo ya ujuzi mwingi na mambo mengi katika hali ya kidunia.
We think we have to figure everything out,
Nadhani inabidi kuyaondoa mambo yote yaliyo katika kuyaondoa
and everything has to be perfectly aligned.
ili kila kitu kikae katika ukamilifu katika njia yake.
We fail to see that God is creative.
Tunashindwa kuelewa kama Mungu ni God is, kwamba Mungu anaendelea kuumbwa,
God is creative. God is freely moving.
kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi.
You can't put God in a box,
Hawezi ukamzuia Mungu mwenyewe kwenye box,
because every time you do, He climbs out.
kwamba kila mara ukifanya hivyo lazima ajitokeze.
Amen? Amen. You understand that.
Nadhani inabidi kuelewa hivyo.
The Spirit of God is like the wind.
Roho wa Mungu anaendelea kufanya kazi,
He blows where He wants to blow.
anaondoka na anatembea kule anakotaka kutembea.
You can't control it.
Hauwezi ukamchunguza Roho Mtakatifu, hauwezi ukamtunza kufanya kazi mahali pamoja, hauwezi ukamweka kwenye box.
You can't contain it. You can't put it in a box. The Spirit will do what the Spirit will do.
Roho Mtakatifu anafanya, Roho Mtakatifu anatenda
And as the Spirit speaks and works in Africa, He also wants to speak and work here in Nashville.
kama vile jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa anafanya kazi kule Afrika, na ndivyo tunataka afanye kazi mahali hapa
Until the day comes that there is so much ministry in this building
mpaka siku ile ambayo siku itakayofika Roho Mtakatifu mwenyewe atakapokuja kuja kutuchukua.
that we have no idea where we're going to put the people.
Lakini hatuna mawazo yote kwamba ni wapi watu watakuwa.
Because God wants to build His church.
Lakini Mungu ana mpango wa kujenga kanisa hili.
And so we install these pastors this morning,
Kwa hiyo tunataka tumsimike mchungaji huyu siku ya leo,
not just for you,
sio tu kwa ajili yako wewe,
but for those God will send here.
ila kwa ajili hata na wale wengine wote Mungu ataleta hapa.
We install them as leaders of this church, not just for the people that are here now,
Tunataka kuwasimika kama viongozi wa kanisa hili, lakini sio kwa ajili yako tu mwenyewe,
but for your neighbors and friends,
pamoja hata na wajirani wako na marafiki zako,
for refugees that are still waiting to come,
kwa sababu wakimbizi hata wanaendelea kuja.
whose names we don't know and faces we don't recognize.
Wengine majina yao hatujui wala sura zao hatuzijui, lakini wanakuja.
But when they come, they will know they have found a home.
Na wanapokuja hawajui ni wapi watakutana na nyumba.
And I want to say this very clearly.
Na inabidi niseme hivi kwa wazi,
Those whom God wants here,
wale ambao Mungu anawapenda, Mungu atawaleta hapa,
God will bring here. And no government or president will stop them.
na hakuna serikali wala mtu yeyote atakayewazuia,
Because God will do what God will do.
kwa sababu Mungu atatenda yale Mungu anataka kutenda,
And His kingdom will advance.
na ufalme wake unaendelea kutenda kuonekana.
And whatever happens, God is doing something.
Na Mungu hata chochote kitakachotokea, lakini Mungu ataendelea kutenda tu.
When many of you thought all was lost in Congo,
Wengi wenu hapa nadhani wametoka katika nchi ya Kongo.
God was just starting to do something.
Mungu anaendelea kutenda tu kitu fulani.
When many of your loved ones were killed and went on to heaven,
Wale ambao ndugu zao walikufa wakuamini kwamba wako mbinguni.
by the horrible violence that you've endured,
Kwa mauaji ambayo yalifanyika huko ni hatari sana.
God was not stopping his work.
Mungu hajaacha au hajazuia kutenda kazi yake.
They are free today in the presence of God.
Leo wako huru katika uwepo wa Mungu.
But God had more things to do here on earth.
Lakini Mungu ana mambo mengine mengi anataka kuyafanya.
He's not done yet. Amen?
Hajaanza.
He has delivered you.
Anataka kuinua wewe.
He will deliver others.
Anataka kufungua wengine.
There's more work to do.
Na kuna kazi nyingine ya kufanya.
Let's get started.
Acha yeye aanze kazi.
For the glory of God, for the uplifting of Christ,
Ili kwa utukufu wa Mungu, ili kwa kuinuliwa kwa Kristo
and for the fulfillment of the Holy Spirit's work.
na kwa ujazo wa Roho Mtakatifu.
God's going to do something special.
Mungu anataka kufanya kitu kingine cha ajabu.
You believe that?
Unaamini hivyo?
Amen. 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 I would like for Pastor Jerome to come and kneel here.
Ninataka nimuombe.
Ningeomba mchungaji Jerome aje mbele hapa na kupiga magoti hapa mbele hapa,
Right here. And I would like for Pastor, there went all of my stuff. And I would like for Pastor Petroni to come as well.
na mchungaji Petroni vile vile aje hapa mbele apige magoti.
Amen. Amen. And I would like for my wife to come and join me here.
Ningetaka mke wangu vile vile aje hapa ajumuike pamoja nami,
And any of the other ordained elders or district licensed ministers who are in the room, come this way, please.
na kwa wale ambao wameshabarikiwa na kupakwa mafuta vile vile wana kitambulisho waje hapa mbele.
Yeah. Why don't you lay hands on Petroni? Amen. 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 Whether or not you're Nazarene doesn't matter. If you're a credentialed minister, come and join us here.
Hata kama hautoki katika kanisa hili ama hujumuiki katika kanisa hili, unahitajika na maombi uje mahali hapa.
Yeah, come and join us, my brother. Come on. The kingdom of God is bigger than denominations. Thank the Lord for that.
Ufalme wa Mungu ni mkubwa kuzidi watu ama kuzidi ulimwengu huu.
These are the leaders that God has raised up among you.
Hawa ni watumishi wa Mungu ambao waliinuliwa katikati yetu,
They have been called of God in another country.
waliitwa na Mungu katika nchi mbalimbali.
Pastor Samuel, come join us.
Mchungaji Samueli wa Haiti, karibu, tunakualika.
They have been called of God in another country.
Wamekwenda kuitwa na Mungu katika nchi tofauti,
Hands were laid on them and they were ordained as ministers of the gospel in another country.
na kweli walinyoshewa mikono na kubarikiwa katika kazi ya Mungu.
We are not ordaining them today.
Leo hatutawanyoshea mikono kwa sababu waishabarikiwa,
They have already been ordained. And the call of God upon their lives was recognized by people in those places.
kwa sababu ule wito wa Mungu ambao Mungu alitaka kuwapa ilianzia huko huko walipotokea.
And I can only imagine when those hands were first laid on them.
Naweza nikafikiri mara yao ya kwanza kukunyoshewa mikono,
And they wondered, God, where are you going to use me?
na wakajiuliza, Mungu wewe utanitumikisha wapi ama utanitumia mahali gani?
They probably never imagined it would be in Nashville, Tennessee,
Kwa sababu nafikiri hawakujua na kufahamu kwamba watakuwa hapa Nashville, Tennessee, katika nchi ya Umoja wa Marekani.
in the United States of America. But you see what I'm saying? God is up to something.
Hivi nakwambia, unajua, unaweza kuona Mungu anaona kitu fulani.
God's kingdom is always at work.
Ufalme wa Mungu unaendelea kufanya kazi.
So when we lay hands on you today,
Kama leo tunakwenda kunyosha mikono juu yenu,
we are installing you
tunawasimika
as ordained ministers
kama vile wachungaji wenye kubarikiwa
to do the work of the kingdom of God here
kufanya kazi ya Mungu mahali hapa na sasa.
and now at Nashville First Church of the Nazarene,
Hapa Nashville, the First Church of Nazarene, katika Umoja ya Afrika
in the African congregation, and wherever else He wants to use you,
na popote pale Mungu anapotaka kuwatumia,
because we don't know
kwa sababu hatujui
where that might be.
sehemu gani utakuwepo, lakini tunajipa si wenyewe kwa Mungu.
But we give ourselves to God one more time. Amen?
Amen.
And so, Jerome Songolo, I officially install you as the pastor of the African congregation
Na sasa Jerome Songolo na kuinua na kusimika kama vile mchungaji wa kanisa la Kikongomani katika kanisa hili,
of Nashville First Church of the Nazarene, in recognition of God's call upon your life,
katika ukumbuko wa Roho Mtakatifu na wa Mungu katika maisha yako,
in recognition of the gifts and graces you've exhibited
na katika zile kazi za Mungu ambazo kwa kutenda ndani mwako, kama vile Kiongozi katika watu.
as a leader among people, I pray for your family today.
Naomba kuhusu familia yako, kwa wale ambao walioko hapa na wale ambao katika nchi ya demokrasia ya Kongo, na namwombea mke wako mzuri
Those that are here and those that are in the Congo. I pray for your precious wife, who would have given anything in the world to be here today.
ambaye angepana kila kitu chote kile aweze kufika mahali hapa.
And we pray that somehow the barriers would fall and she would be able to come.
Tunakwenda kuomba na kuvunja nguvu zote za giza, kwa sababu anakwenda kuvunja mipango yote ili aweze kufika mahali hapa.
And we leave that in the hands of God.
Tunaacha yote haya katika mikono ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
And in Jesus' name, pray it to be. Bless and use this minister of yours.
Mungu barika mtumishi huyu na umuinue,
May the harvest of his life beyond anything he ever dreamed or envisioned.
na yote yale anakwenda kupata katika maisha yaendelee kuwa yaendelee kuzidi yale amekwenda kuotea ndoto.
Advance your kingdom through him.
Endeleza huduma na ufalme wako katika yeye.
We pray in the name of Jesus, through the infilling of the Holy Spirit.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, katika uwezo wa Roho Mtakatifu,
In Jesus' name we pray.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen and amen. Amen. And Petroni,
Petroni,
we install you
tunakusimika wewe
as the associate pastor
kama vile mchungaji msaidizi
of the African congregation
wa Congregation African
of Nashville First Church of the Nazarene,
ya kanisa hili la Nazarene,
recognizing the ordination as a minister of others that have seen the gifts and graces in your life.
tukikumbuka ile kazi ya Mungu na yale mabarikio ambayo Mungu anakwenda kutia juu yako, tunakwenda kuhakikisha wito huo,
We affirm that call, and we pray it'll be turned loose among us.
na tunaomba iende kufanya kazi ndani yetu.
Use her in this city
Mungu mtumie mama huyu katika jiji, katika kuendeleza huduma na ufalme wa Mungu na katika kanisa la Yesu Kristo.
as a representative of the kingdom of God and the Church of Jesus Christ. We pray for her family today, those that are here, those that are in the Congo, and those who are in other places.
Tunaomba vile vile kwa familia yake, kwa wale ambao walioko hapa na wale bado wako nchini na wale ambao wako nchi tofauti,
Use her, Lord, to the French-speaking African community and world
watu mtumie katika ile kanisa kwenda kuongea Kifaransa na Kiafrika kama vile mtu ambaye ana nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
as a powerful and effective minister of your word. And we thank you for her leadership among us.
Na tunakushukuru kwa uongozi wako pamoja nasi.
And now in Jesus' name, we install her in the name of Jesus under the anointing of the Holy Spirit for the advancement of the kingdom of God.
Sasa ni katika jina la Yesu tunamsimika katika jina la Yesu Kristo chini ya uwezo na wa Roho Mtakatifu ili kuendeleza ufalme wa Mungu ni katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray. Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
May I present to you your pastor, Jerome Songolo.
Nataka niwaonyeshe kwenu mchungaji wenu Jerome Songolo. Geuka uangalie kanisa lako.
And may I present to you your associate pastor.
Anaonyesha Petroni Songolo.
Amen. Now it's almost time for lunch.
Na sasa ni muda tunataka kutumia chakula.
Praise the Lord.
Amen.
But I know you're going to want to come and celebrate.
Na najua mtaweza kuja mahali hapa na kuweza kufurahia.
If we could form a line to your left and come around this way, that way.
Tafadhali undeni mstari mmoja kutoka mkono wa kushoto na kuja upande huu.
And if we could have some people come and sing or play while we're doing that.
Upande huu. Na tunaweza kupata watu ambao watakuja hapa kuimba kupitia tukiwasimamisha kwa kushukuru Mungu kwa Amen.
And let's welcome your pastor and associate pastor. To God be the glory, great things he's done.
Amen.
Naweza kushika mbili.
Shika simu.
Mhm.
Frere, Pierre, tunaomba Pierre Agnes kwa
Naweza kushika mbili.
Pierre Pierre next kwa wimbo, Pierre next kwa wimbo.
wimbo, kisha waimbaji wataendelea.
Kisha waimbaji watafuatia.
One more thing we need to do is also have the leaders who were prepared to be installed this morning to come and stand here as well. Would you do that now? All of the leaders who were told to come and be installed this morning. Come on over here, yeah, come on over here. All of you who were called, come this way, yeah. Yes, over here, yeah. Come on, Eva, come on here. Yeah, come on. Are there any others in the youth group? Okay.
Na wale wengine watumishi ambao watakwenda kusimikwa vile vile kama viongozi waje hapa mbele tafadhali.
Is this off?
Viongozi na wale watumishi wengine ambao watakwenda kusimikwa siku ya leo wanahitajika wapite hapa mbele, wanahitajika waje hapa mbele. Wanaombwa kuja hapa mbele tafadhali. Viongozi wengine.
Can we stop just a moment?
Na tunaomba kwanza tusimame kidogo tafadhali.
And now I want to pray a prayer over these other leaders in the congregation as well.
Nataka nile niombee hao wengine viongozi.
And we need to move the line this way so they can all stand here.
Naomba wajongee huku, jongeeni huko ili tuweze kuenea sisi wote hapa.
Keep moving that way, yeah. Amen. These are our congregational leaders.
Amen. Hawa ni wengine viongozi wasaidizi ambao tunakutana wafanyakazi.
Would you let me pray just a word over them as well?
Nataka niombe neno la Mungu tu juu yao.
Let's pray together. Father, we thank you for every one of these men and women
Baba, tunakushukuru kwa kila mmoja wanaume na wanawake
who have agreed to serve in leadership in this church,
ambao walikubali kufanya kazi ya uongozi katika kanisa hili,
to serve with Pastor Jerome
kufanya kazi na mchungaji Jerome na mchungaji Petroni.
and Pastor Petroni. Keep your hand upon them.
Tia mkono wako juu yao,
Use them as advisors to him.
watumie kama vile washauri kwao
May they be faithful and loyal and God's voice when they need to hear it.
katika imani na uaminifu, ama katika roho na kweli, kufuata neno la Mungu.
Bless their lives and their families.
Wabariki maisha yao na familia zao,
Enable them to meet their needs financially.
wasaidie waweze kufikia mahitaji yao ya kimwili,
And may they be leaders and witnesses for your kingdom.
na ili wawe viongozi na kushuhudia katika ufalme wako.
And we install them as the advisory team and advisory board of this congregation.
Vile vile tunakwenda kuwainua na kuwasimika kama vile viongozi wasaidizi katika ile sehemu ya ushauri.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu,
Through the power of the Holy Spirit, for the advancement of the kingdom of God.
ili kuendeleza ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Let's also greet our new leaders, shall we?
Na vile vile tuwasalimu vile vile na wenyewe.
Yes, yes, amen, amen.
Tuwasalimie, tuendelee kuwasalimu.
All right, keep the line moving. Let's get some music going.
Tuendelee, tuendelee na muziki, muziki. Muziki.
Praise the Lord, everybody. I want to sing the light of the world, the light of the Lord is a lamp unto my feet. But I'm going to sing in French. I'm sorry about that. I think some of you will understand. Thank you. Ta parole est une lampe à mes pieds, elle me dirige toujours dans le droit chemin. C'est pourquoi je suis sans crainte dans les dangers. Elle est toujours là pour m'enseigner et consoler. Et parole vivante, lumière du monde, Jésus lui-même, sans elle, tout n'est que ténèbres. Parole vivante, lumière du monde,
Wala tu. Sio mstari.
Elle était Dieu, elle était la vie. La vie, la lumière du monde, c'est une lumière. La ténèbres. Maman vivante, lumière du monde, Jésus lui-même, sauvé, tout n'est que ténèbres. Maman la vivante, lumière du monde, Jésus lui-même, sauvé, tout n'est que ténèbres. Oh, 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 oh. N'est que ténèbres. Toi, la vivante, lumière du monde, Jésus lui-même, sauvé, ce n'est que ténèbres. Oh, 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 n'est que ténèbres. Oh, oh.
Yahweh, Yahweh, Kumama, oh Yahweh, Kumama lelo. Yahweh, Yahweh, Kumama, Yahweh, Yahweh, Kila kitu ambacho kimekwenda kupita mahali hapa. Sasa tunakwenda kuahirisha, tunaambia upande wa pili kwa ajili ya chakula na mambo mengine. Tunaomba baraka zako na amani yako iendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Twende kazi.